Nimejua sasa siri ni gani. Umerealize nowadays Obinna ako in high spirit, apart from pia kureveal mtoto wake, apart from pia kuonyesha watu wa mitandao that niko na mtoto. Hapa kuna msichana mwingine anamfanya pia yeye I feel like yeah. Obinna nowadays amekuwa na furaha ingine mob sana. Hata akishoot content zake, mnaona tu kwa uso yake, mnaona tu kwa face yake ana show. Guys, mnajua ni kwa nini? Nani amerealize nowadays Dem wa Facebook amekuwa akiitwa places tofauti tofauti, na haitwi na watu reja reja, haitwi na watu tu hivi hivi guys, ni watu wakubwa wakubwa. Yani this is how God works. And guys, huyu msichana, it's a true definition, ati defi. She's a true definition of what? Hebu malizieni pia nyinyi. Kwani mnataka kila time niwamaliziange wadau? Malizieni. Yani ametoka from grass to grace na bado anapanda, yani anapanda stairs tu akipandanga. Yani God is elevating na kwa njia ingine, yani ya maajabu. Na hii ndio ile kitu inakujanga ukisha mtumainia God, kila kitu unafanya unaweka God first, hivyo ndio vitu zinaendanga. Na guys, let me tell you one thing. Kuna watu wamekuja kwa hii online. Sasa unasikia ukiambiwa if you get a chance kwa hii mitandao, usicheze na ile chance, usicheze hiyo chance, anguka nayo kabisa, iokote hadi chini. Kuna mtu anakujanga kwa hii online, mara ya kwanza ana trend siku moja, the next day watu wameshasahau kuhusu yeye. Next week jina inapotea kabisa. Hata ukitafuta sasa watu watakuwa wanakuuliza huyo ni nani. But for Dem wa Facebook, vile aliget this chance, alitumia yani vile inapaswa kutumika. Aliitumia vizuri. Haku waste time, haku waste. Yani ni kama tu alikuwa, ushaona vile mdomo tu inakuanga inangoja tu kijiko iweke chakula. That's what happened. Na guys, of late, that's why nawaambia this girl is winning, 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 like ana win kabisa. Of late Dem wa Facebook amekuwa akiitwa kwa interviews, na nilimwambia si interviews za mabloggers ati zenye Trudy wanaitia watu, sijui zenye nani wanaitia watu. Ni interviews za kwenda kukaa chini kujieleza nini nini, si zenye like unafanyishwa ukiwa umesimama, hata unapewa dakika 10 tu cause ya time, no. Hizo anakaa chini anamwaga mtama, anamwaga kila kitu yote yenye ana feel like kuongea. Na kuna sababu ambayo imefanya hao watu wanamuita kwa interviews, na ni watu wakubwa wakubwa, watu professionals. Kuna sababu inafanya waite Dem wa Facebook. She's not the only girl mwenye anajulikana kwa online. Kuna watu wakubwa, watu wamekaa kwa industry for long, na bado why Dem wa Facebook? Because that is the question now. Kila mtu anajiulizanga why. But in today's video I gonna answer that question. Hiyo question mniwachie, nitawapea sababu. So tumemwona amefanya pia interview na Ofweneke, amefanya na Mwakideu, sijui amefanya na yani hao ma journalist, hao watu wakubwa wakubwa zaidi, sema wengine si wakubwa. Of course hata hao wenye wanafanyisha ma interviews kule chini chini pia, most of them by the way wamesomea. Siko hapa kufanya mtu I feel like but kuna ile kitu inaitangwa class, ama ni class ama ni nini. Unapata yeah, we umesoma but hauna ile ujui kabisa, ujui undani kabisa kabisa kabisa. Tunaweza kuwa tumesomea ya kitu moja but unapata mi niko ni kama mtu wa cert na mtu wa diploma, mtu sijui wa nini, hao watu wafananangi vitu kama hizo. Sasa kama mnanielewa vizuri, ni kama cert ya class 8, cert ya form 4, mtu wa 8 hawezi fanana na form 4, wa form 4 hawezi toshana wa campus, vitu kama hizo. Mnanielewa, mnaniget? Kama mnaelewa ni sawa, vile nimeelezea. If you don't get it, forget about it guys, forget about it. So huko baby ndo amekuwa na guys, ile furaha Obinna anasikianga tu akiona huyu msichana akiprogress, huyu msichana akiwin, huyu msichana akimeet na prominent people kwa hii government ni mingi sana. Na hizi vitu zote zinafanyika all because of this man anaitwa Obinna. That's why mimi kila siku napendanga tu ku appreciate Obinna. But this guy ni jamaa mwenye ako na roho safi. Yaani safi kama pamba. Safi. Sijaona mtu ako hivi. Obinna hata akikufanyia kitu akuangi na ile, ushaona mtu mwenye anataka yani ufaulu kwa kitu, anakuanga Kwangi na vitu anaficha ficha like anafeel kiwaru sijui nini. But ile siku utapatana na mtu mwenye roho tu hataki yani usaidike, hataki uendelee, atakuwa anakuambia vitu na zingine anakuficha ficha cause hataki ujue siri, hataki ujue ile connection yenye uta connect ndio uende mbele. But for Obinna akifanya kitu anakuanga tu amejitolea, ni either usaidike, huko kwingine ni bidii yako. Yes. Na watu wengine unaonanga nakuja kublame Obinna. Yes. And for them of Facebook, kitu inafanya bedha nimeacha nikwambia that nawapea sababu kitu watu wamekuwa swali ambao watu wamekuwa wakijiuliza sana sana, hata mtu tu akikuja kwa mtandao and then asikie sifa mingi kuhusu Dem wa Facebook, watu kwa like, ai, ni kwa nini kila time ni Dem wa Facebook? Ni kwa nini huku kuna wasanii wakubwa wakubwa, huku kuna watu wenye majina, mbona tu like mbona huyu Dem wa Facebook, kwani hakuna nini yenye watu wengine wakubwa zaidi hata kuliko kama yeye wenye hata washaingia kitambo like before hawajulikani, but for her kila mtu anaimba tu kila, yani ushaona kila siku vile unaamkanga kuosha uso. Story ya Obinna na Dem wa Facebook iko hivyo. Kwa mitandao lazima kusachiwa Obinna, lazima Obinna awatchiwe, lazima Dem wa Facebook awatchiwe. Kila siku, kila siku lazima watu waongee about them. Kitu ya kwanza, kitu inafanya watu kila saa ni Dem wa Facebook, naona anaitwa interviews, and nowadays ma interview ameitwa itwa sana by the way, zinafuatana hivi. Kitu ya kwanza, Dem wa Facebook, yani she's a role model. Na wacheni niwaambie kitu moja, ukiona mtu anaitwa interviews kama zile, haikuangi tu ameenda tu kuongea pale kitu hai make sense. Na watu pia wanakuanga washamuona, so wanataka at least hiyo kitu ametumia kujijenga pia ashare kwa watu wengine pia wajijenge. So yani ni kama role model kwa mayouths hapa nje, kwa mayouth na pia kwa watu pia hata kama ni wakubwa kumliko mwenye maybe anataka kuiga huyo mfano wake, cause she's doing amazing. Ni nani, kwani ni nani hataki kuwa na pesa? Tunafanyanga kazi ndio at the end of the day pia tukuwe na mali zetu, tukuwe na gari zetu, tukuwe na shamba zetu, like you see. So akikuja pale at least ana encourage mtu wako pale nje and ana feel like yo, I'm gonna give up now. So akikuja pale anataka kueleza ile story yake kwenye ametoka, vile amestruggle mpaka leo. So ukishaambia mtu story kama hiyo ata feel like yo, I'm not alone. Okay, siku itafika. Yes, hivyo ndo kuko na mwenye wivu ameze wembe. Wembe. Ameze wembe. Cause nimerealize by the way nowadays vile Dem wa Facebook tena mambo yake bado ina flow vizuri. Wamama tena wanajiinua tena. Wamama si mtachoka siku moja. Wamama siku moja si mtalia machozi isha kwa macho. Bado mnafuata na huyu msichana mdogo, mnamuuliza nini? Simwache atengeneze future yake. Mtu akishajitolea ajitume, afanye kazi zake, asucceed. Inakuuma na nini? Si pia wewe enda fanya part yako. Kama basi unataka pia ukuwe kama yeye. Work hard. Piga kazi yako na kila mtu atakuwa anakuongelelea. Na pia kitu ingine, wacheni niwape pia reason as to why pia wote wawili combined. Watu wameshinda wakiwaongelelea like kila siku, kila time, Obinna baby, Obinna baby. These two people ama these two dudes walitengeneza the kale ka bond na fans zao, fans wao hati zao. Kwa nini wanya? Fans wao. Kiswahili pia inataka kunichenga, Kizungu pia inanichenga. What the hell? Anyways, I'm joking, but tunasemanga man is to error, error. Yes, so kuna ako ka bond walisha tengeneza na fans zao, fans wao. Ai, what the nini shida? Ndio unapatanga mafans bado. You see? The memories are still fresh in our minds bana, hatuwezi sahau. Na kwanza siku ya leo tusikie tu wamerudiana. Online inaweza burst. Inaweza tu lipuka like watu kila mahali, hata watoto wadogo wanaweza enda sasa wakiimba Obinna na Baby. Na pia kitu ingine, zile vibes wao wakiwa wawili, ndio pia kitu ingine, the chemistry iwezi fanya fans wa wasahau hata kidogo. These two people created yani a very sweet memories.
Hadi wa leo hata watu urudi kwa zile video, hata wa leo waende wachukue tu clip ya like last year tu wa post. My friend, the clip ita trend tena, itaanza kutrend na kila mtu atakuwa tena Baby Obinna, Baby Obinna. Guys, that is God. That's why hata unaonanga haters hata waking'ang'ana na demo Facebook kama Obinna, hawezi wa bring down at all. Because God is in control. God anawalead. God anawafaitia. Niliwaambia if they try to fight mtu ambaye Mungu ako mbele yake anamuongoza, you will end up being the loser. Yes. Ni heri nikwambie tu ukweli, but hivyo ndo kuko. So the ball is on your side ama on your hands. Let me know what you think down there in the comment section. Drop your honest opinion down there. Share this video and let's meet on our next video. Tukipatana, kuwa umesubscribe. Bye guys, and have a nice, nice day.